Bwana, nilikuwa nimekaa zangu sehemu kama kawa, niko na mwanangu wa damu kabisa, sehemu moja tunatoka, huyu anaitwa Sammy Gratian. Tulikuwa tumekaa zetu chimbo moja hivi, kuna muuni mmoja akawa ameleta swali ambalo kidogo mimi lilinipa fact kidogo, ikabidi niende kulifuatilia.
Wewe
Alisema hivi kwa nini Maroon 5 wale?
Maroon 5. Yeah.
Kwa nini wale ni bendi lakini anaonekana mmoja sana mara nyingi?
Anaonekana mmoja.
Kwa hiyo swali lake kidogo likawa linaleta umsingi kidogo. Kwa sababu gani? Ni kundi ambalo linafuatiliwa, lakini kwa nini anaonekana mmoja?
Mmoja tu.
Yeah.
Hata Major Lazer pia ni hawaonekani wale.
Wale ni producers.
Wale ni producers, wale ni kama anavyofanya DJ Khaled.
Wewe.
Yani, wako wenyewe wako watatu.
Ila wako wengi, watatu sijui.
Na wenyewe wanakupa tu nyimbo unafanya, lakini inakuwa ni ya kwao.
Basi ya kwao.
Umeelewa? Sasa back to Maroon 5. Kidogo nikaenda kuwachunguza hawa jamaa.
Kwa chimba.
Yeah.
Nilienda kuwachimba kidogo na mimi nijitoe kwenye hilo swala la sintofahamu kwa nini anaonekana sana mchizi mmoja.
Mhm.
Nikaona na mimi nijitoe kwa nini hawa jamaa anaonekana mmoja. Hawa jamaa kwanza, kitu ambacho kidogo huyu ambaye aliuliza ili swali alikuwa hajaelewa, hii ni bendi. Ukishazungumzia swala la ukishazungumzia bendi ina maana lazima kutakuwa kuna anchor mmoja tu.
Kama vile twanga pepeta yani.
Umeelewa? Lazima kutakuwa kuna anchor mmoja ambaye analicontrol group zima la hawa jamaa.
Mwimbishaji ndo
Alafu ni wapigaji wa vyombo pia. Kuna anayepiga bass.
Bass, guitar, yeah.
Kwa hiyo ikabidi tukae humo kwamba kila bendi inakuwa ina utaratibu wake. Wao waliona wampeleke zaidi bwana Adam mbele akawa anchor wa group, lakini sio kwamba wao hawa perform, nao wana perform katika utendaji wa hizo back vocal, katika utendaji wa, japokuwa Adam naye
Adam. Uandishi unakuta anapiga pia vyombo naye.
anapiga vyombo vyote. Hawa jamaa walichojaliwa kwamba kila mmoja anapiga chombo chochote kwa wakati wowote, umeona?
Kuna mzigo unaitwa Payphone ule.
Sasa hawa jamaa pia nikaja kukutana na story ambayo sikuitegemea.
Ipi Chinedu?
Hawa bwana wameanza rasmi kufanya shughuli za muziki mwaka 1994. Wameanza miaka ya 94 muziki rasmi.
Maroon 5.
Lakini kuna ngoma ambayo iliwapeleka wakakaa pale ambapo wamekaa.
Yeah.
Na katika ngoma zao zote hii ngoma ndo ina viewers wengi zaidi.
Inaitwaje?
Inaitwa Sugar. Umeona bwana, story behind ya hii ngoma ni kwamba ukiangalia vizuri hii ngoma
Tukisikiliza pia nafikiri.
kwanza ina viewers bilioni 5.
Sugar.
Wow.
Umeona ni ngoma kubwa sana kwa hawa jamaa. Alafu story ya ndani humu ni kwamba hawa jamaa walikuwa wanazungumza na unajua kulikuwa kuna zile harusi za kila Jumamosi.
Kama
Harusi za kila
Kwa kibongo bongo kwa Jumamosi ni harusi nyingi zaidi ukiachana na Ijumaa sijui nini, lakini harusi za Jumamosi zinakuwa nyingi.
kibongo bongo harusi watafunga.
Sasa kwao Marekani walikuwa wanaenda wanaongea na wale maorganizer wa zile harusi.
Yeah.
Umeelewa? Kwamba mimi siongei na bibi harusi wala bwana harusi.
Unaongea na organizer.
Naongelea wale ambao wameorganize ile harusi kwamba bwana, sisi tunataka tutengeneze documentary ambayo tutakuwa tunapita katika kila harusi tunafanya nini?
Surprise.
Surprise. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja pale wanavyoanza kufanya kazi zao za muziki pale mbele ya ile harusi, kila mtu anakuwa shocked, very surprised kwamba
Yeah. Kuna kitu wanakipata pale yani. Ile surprise ya ukweli sio ya kutengeneza.
kwa bwana harusi, bibi harusi wote wanakuwa surprised.
Wanakaa humo.
Kwa hiyo video nzima ilikuwa ni documentary ya issue hiyo.
Ya surprises za harusi.
Yani walikuwa wanapita kwenye harusi, yani ni kitu tukio la kweli. Sio tukio la kulitengeneza kwamba tunafanya harusi ili tutengeneze video.
Okay. Yeah.
Hapana, yani kila harusi walikuwa wanaenda kama surprise, alafu kinatokea kitu, reaction zile za kweli.
Wana kwa kweli ndio ambazo ziko kwenye video.
Kwamba mtu kama anashtuka, anashtuka kweli, unapata ile feelings kwamba kweli mtu kashtuka. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo iliwatambulisha vizuri na ni ngoma ambayo imetazamwa kwa ukubwa zaidi kutokana na huo ubunifu.
Block 89.